Sema si juu ya nini? Maana yake yani maombi yetu tunapokuwa tunaomba hatupigani ngumi. Juu ya damu na nyama. Hatupigani ngumi. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali, hebu sema bali ni juu ya falme. Mamlaka, hebu sema mamlaka. Na juu ya nini? Soma vizuri, sijakuelewa vizuri. Twende kwa pamoja. Hapana, tusome vizuri. Twende, hebu sema kwa maana kushindana kwetu si juu ya nini? Ya damu na nyama. Sema watu wamefungua Biblia kweli? Fungua Biblia 6 mstari wa 12, tusome kwa pamoja. Tusome kwa pamoja. Hebu sema kwa maana. Hebu ongeza Biblia, sema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake tunashinda falme. Unaona, Biblia inasema hivi kwamba anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme. Hebu sema falme. Hiyo ni namba moja. Sema mamlaka. Hiyo mbili. Sema wakuu wa giza hili. Hiyo ni tatu. Ya nne, sema majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hayo ndio tunataka tushinde nao leo, kwamba kuna wafalme, kuna majeshi, kuna wakuu wa giza hili, kuna majeshi ya pepo lakini wabaya. Hakuna pepo wazuri wala wabaya. Hakuna pepo wabaya, hakuna pepo wazuri, yote ni mabaya. Sasa Biblia inasema tunashindana na wakuu wa giza hili. Hebu sema wakuu wa giza hili na majeshi ya nini? Ya pepo wabaya. Maana kuna majeshi lakini ya pepo wabaya, kuna wakuu lakini wa giza hili la kishetani, lakini utendaji kazi wao wanatendea kutokea kwenye ulimwengu wa roho, wanaleta mambo, wanaleta kutokea huku, unaona isha ibuka, unaona vitu vinaibuka vya ajabu, unaona ni kumbe vinaanzia kwenye ulimwengu wa roho vinakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Na unaona leo kwetu yalianzia kwenye ulimwengu wa roho, yalitengenezwa yakaenda yakaenda, baadaye yamekuja kwenye ulimwengu wa mwili. Leo yapo mahali kuna namna yake. Tanzania ukienda kuna namna yake, Kenya ukienda kuna namna yake, Rwanda ukienda namna yake, Uganda ukienda namna yake, Zimbabwe, Ghana ukienda namna yake. Afrika imetengenezewa mambo, imetengenezewa ya kwamba Waafrika wewe wa vile vile, kwamba yani mkiona akili mnachanganyikiwa. Tumetengenezewa, ukimwona mzungu akili unachanganyikiwa, unaona yani yeye ni bora sana kuliko wewe, wakati naye ni binadamu wa kawaida tu, lakini yani kisha ogwa hapa akili yani issue mzungu na Afrika kinachotofautisha yeye ni ngozi tu, lakini ngozi sisi wanakuwa mweupe, lakini shida kwa jina la Yesu. Mwambie jirani kwa roho, wewe unajichubua kwa nini? Unataka mweupe? Na wewe Mungu amekuumba mweusi. Sipende hivyo hivyo, vizuri hivyo hivyo. Kwa nini unajiwekea mambo magumu ajabu? Mwambie jirani yako roho, mbona unajiwekea mambo ya ajabu? Mwambie neno hili, mwambie halo, mbona unaweka ubuyu wakati wewe ni wa kawaida? Jipambe vizuri, ni mzuri wa kupendeza, weka tu majonjo vizuri, safi. Tunaweka tena weupe, unashangaa mtu ni mweupe huku miguu ni mweusi. Unawaza what is this? Unawaza hii ni nini? Mweupe huku mikononi mweusi. Iko nini? Tunakataa kwa jina la Yesu. Bwana useme kataa kwa jina la Yesu. Sema leo ninakataa kwa jina la Yesu. Ngeukia jirani yako, mwambie kwa sauti, baki kama ulivyo. Mwambie baki kama ulivyo, unapendeza wewe.
Hujijui tu, usiweke manjonjo. Pokea neema tusonge mbele leo. Ndio unajiwekea manjonjo ya watu. Manjonjo unayoyaweka yananipa mfano huu nikupe. Kuna siku moja watu walikuwa kwenye kikao cha harusi, wanaandaa mambo ya harusi. Sasa kaka mmoja akaona amchukue chizi mmoja amechanganyikiwa, analopoka ovyo ovyo maneno, akamvika suti vizuri, akamwambia ile usiongee, sitaki maneno yako, tulie tu. Kaka akaenda huyo kwenye kikao, akakaa akatulia tu. Watu wanachangia, jamani, tutafanyaje? Ametulia tu baba, ametulia tu, ametulia tu, ametulia tu, ametulia. Watu wakawaza, mbona huyu haongei wakati amevaa vizuri? Kumbe ni nini? Chizi hapa. Kumbe hata chizi akionekana amenyamaza, anaonekana mzuri sana. Hebu mpaongee, utashangaa. Hebu sema leo kwa jina Yesu, kila adui ondoka kwa jina la Yesu. Acha kabisa, watu wakasema bwana uongee, si changia changia na yeye. Na huyu aliyemleta anamkonyeza, anamwambia sasa, kama unavyojua uchizi unaweza ukalopoka tu. Unajua walipomwambia changia alisemaje? Acha kabisa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa kila roho ondoka kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi, roho ya ukulala, ondoka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Baba, tuamshe tena, tupe neema tena kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuomba tena kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kusonga mbele tena. Hebu sema amen. Ngoja niache kumalizia alichoongea, maana kinachekesha sana, lakini nakuonyesha tu ya kwamba ni wakati wa kuamka tena, ni wakati wa kwenda hatua tena. Mungu anataka Wakenya twende hatua tena. Mungu anataka tupenye tena kwa jina la Yesu, ili tuwe na historia tu. Jamani, tulipita kipindi fulani, lakini Mungu akatusaidia. Jamani, tulipita mambo ambayo yalikuwa magumu, lakini akatusaidia. Penye ugumu wote na Mungu penye kwa jina la Yesu. Sasa tunataka kuomba, tunataka kusambaratisha mkuu anayetawala Kenya. Tunataka tumkamate mkubwa anayetawala Kenya. Na wewe kwa kuwa uko hapo unajua kona zote, tutakuwa tunaomba kila maeneo. Iwe kiuchumi, iwe kinini, iwe kila mahala, yani tunapiga kila mahala, tunaomba anayetawala. Anayetawala walinzi wake yanataka tukamate leo maombi, serious prayer. Ni maombi ambayo ya kumaanisha sio tu bora. Ni maombi ambayo ya kumaanisha. Mungu atusaidie tena, tusonge mbele tena, tuinuke tena. Mungu atusaidie tena. Inua mikono kwa sema maneno haya kwa nguvu zako zote. Sema: Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa nainua mikono yangu, nasimama kwa niaba ya Kenya, kwa damu ya Yesu, kila mabaya yaliyofanyika kwa damu ya Yesu, kuanzia leo ninaomba utusamehe Wakenya wote kwa damu ya Yesu na wakuu wa nchi ya Kenya, yote mabaya yaliyofanyika kwa damu ya Yesu. Baba, kwa sauti yako Baba, kwa damu ya Yesu ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba utusamehe kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba utupe neema Amsha tena kwa damu ya Yesu. Baba tusaidie kwa damu ya Yesu, neema yako, mkono wako, amsha tena. Ninaomba leo kwa damu ya Yesu, tupe neema. Wewe shimo, wewe shimo la mashetani, kwa damu ya Yesu walioshikilia Kenya, ondoka, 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 ondoka. Kuanzia leo nawasha moto kwa damu ya Yesu, nawasha moto kwa damu ya Yesu. Sema moto, sema moto, sema moto. Simama tuombe, simama tuombe, tatu washe moto kila aliyeshikilia Kenya katika kila maeneo, au ametumia viumbe hawa vya kishetani, maumbile, hewa kwa namna. Nataka leo tumwambie leo achia Kenya, kila eneo naomba familia yako, ombea kila mahala leo. Hebu tusimame sasa, simama kila moja, simama kila moja. Hebu sema maneno haya, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa sauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kila walinzi wanaolinda Kenya kwa damu ya Yesu, bomoka kwa damu ya Yesu. Toa sauti ya kuachia Kenya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia Kenya kwa damu ya Yesu. Kila mambo mabaya yaliyofanyika Kenya kwa damu ya Yesu, kila damu iliyomwagwa kwa damu ya Yesu isiyokuwa na hatia, kila watu waliokufa wasiokuwa na hatia, damu inaniongea Baba, nanyamazisha kila damu kwa damu ya Yesu. Walinzi ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anakomba chona leo, walinzi waliolinda Kenya kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toa sauti yako chona leo, toa sauti yako, wanaolinda Kenya kwa damu ya Mwana-Kondoo, mama kapa wanaolinda Kenya, piga chona leo, walinzi ondoa, ondoa, ondoa walinzi, ondoa walinzi. Endelea kufyeka walinzi boshakapa heri atakasikishapa. Ninaachia moto, ninapiga walinzi wanaolinda nchi yangu, piga kwa Yesu. Wanaolinda Kenya, wanaolinda nchi yako, iko shakapa sasakapa iko shakatapa, wanaolinda Kenya, wanaolinda Rwanda, wanaolinda Kongo, wanaolinda Uganda, wanaolinda Tanzania, iko poshapa, wanaolinda Afrika yote, piga wote, iko shakapapa heri atasakapa iratasashapa iko sakapapa. Endelea kushambulia, shamba, tembea tembea, unapiga walinzi, unatembea wote, ibo shakapapa heri atasashapa. Endelea kupiga wanaolinda maisha yako, wanaolinda Kenya yote, wanaolinda Uganda yote, wanaolinda Rwanda yote, wanaolinda Kongo yote, wanaolinda Burundi yote, wanaolinda Tanzania, iko shakapapa eliatosakashapa katika jina la Yesu Kristo. Shambulia walinzi, iko shakapa eliatataka, ninawapiga wale walinzi wote, shambulia kashapa eliatatasapa iko shakababa eliatasakashapa, piga walinzi wanaolinda maisha yako yote, iko shakababa eliatasashapa eliatatasashapa iko shakababa eliatatashapa yakashakababa eliashakababa eliashakababa. Ninawapiga walinzi wote wanaolinda maisha yetu, wanaolinda nchi zetu. Imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Baba Eliaboshapa, nitasema leo, nitaponyesha, inahakikisha nchi yetu leo iponye, maisha yetu leo yaponye, iboshapa, uchumi wetu leo uponye, ikoshakaraba iboshakaraba iboshakaraba. Ninapiga aliyeshikilia iboshapa, ninaponda aliyeshikilia nchi yetu ya Kenya na maisha yetu yote na hatua zetu zote kwa jina la Yesu. Ile misingi iliyowekwa ya kishetani inaipiga, iachie maisha yetu, piga ile misingi ikoshakaraba ikoshakaraba, inaipiga ile misingi yote, inaivunja ile misingi yote, inaandikwa bomoeni, bomoeni mpaka misingini, bomoeni, bomoeni mpaka misingini. Nami nabomoa ile misingi iko shakababa, ninaipiga ile misingi yote ya kishetani iliyojenga kwenye nchi ya Kenya, iko shakababa, iliyojengwa kwenye nchi ya Rwanda, iliyojengwa kwenye nchi ya Uganda, iliyojengwa kwenye nchi ya Tanzania, iliyojengwa kwenye nchi ya Burundi, iliyojengwa Afrika Mashariki, iliyojengwa Afrika yote, iko shakababa, ninaipiga, ninaiponda yote, iachie. Ikarababasapa, shambulia ile misingi yote iliyojengwa kwenye nchi ya Afrika, kwenye bara la Afrika, kwenye bara letu Afrika, iko shakababa, misingi ya makafara, misingi yote iko shakaba, ninaipiga ile misingi yote ya mazindiko, ya matambiko, iko shakaba, ya makafara, ninaipiga ile misingi ya makafara iliyoshikilia akili za Afrika, iliyoshikilia maisha ya Afrika, iliyoshikilia, iko shakababa, piga yote, fyeka yote, bonda yote, boma yote, ile misingi yote ninaipiga yote katika jina la Yesu Kristo. Shambulia, shambulia, shambulia ile misingi yote, shambulia, shambulia, shambulia. Ikashakababa eli ya bashapa, ninakamata misingi, ninaifyeka, imeandikwa, mimi ni ndugu la Bwana na silaha za Bwana za vita katika jina la Yesu Kristo. Ile misingi ya giza iliyoharibu uchumi wa Afrika, iliyoharibu siasa za Afrika, iliyoharibu maisha ya Afrika, iliyoharibu wokovu wa Afrika, ninaipiga yakakashakashababa iliyosakashakababa, shambulia yote, itarike yote, ipige yote, ile misingi yote, teketeza yote, inateketea ile misingi ya kuabudu mizimu, ile misingi ya makafara kwa mizimu, ipige yote. Shapa, iko shakara baba, elia bashapa, iyanta baba, naifyeka yote, ile misingi ya mizimu, ile misingi yote ya mashetani yote, shambulia yote, ipige yote, ing'oe yote, teketeza yote, shambulia yote, ibomoe yote, shambulia yote, iko shakara baba, iko shakara baba, iko shakara baba, shambulia yote, piga yote, fyeka yote, ng'oa yote, piga.
Kwa mamlaka jina la Yesu imeandikwa ya kwamba bomoeni, bomoeni hadi msingini kuanzia sasa, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, misingi yote ya kishetani iliyojengwa katika nchi yetu ya Kenya kuanzia sasa na ibomoa leo kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu naibomoa, naibomoa, naibomoa. Imeandikwa, neno langu si kama moto, asema Bwana, si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Hadi leo natumia neno la Bwana kama nyundo, na mimi natangaza misingi yote mibaya iliyojengwa na wazee, iliyojengwa na wahenga, iliyojengwa na wachawi, iliyojengwa na waganga, kuanzia sasa naibomoa leo, naibomoa leo, naibomoa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bomoa, bomoa misingi yote ya kichawi, misingi ya mauti, misingi ya ajali, misingi ya kuchukuliwa misukule, kuanzia sasa naibomoa, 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 naibomoa kwa damu ya Mwana-Kondoo, naibomoa yote, naibomoa yote. Naendea kaunti zote za Kenya, kaunti zote 47 naziendea leo, naziendea leo mahala popote ambapo kuna msingi au madhabahu ya kishetani, kuanzia sasa navunja, navunja leo, navunja leo, naibomoa yote, naibomoa yote, naibomoa yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Misingi ya ukabila iliyojengwa kuanzia sasa natangaza, natangaza chimbuko zote ukabila ulioko Kenya kuanzia sasa nazipiga, nazipiga, nazipiga. Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa ya kwamba watu wa mji wakamwambia Elisha ya kwamba mji huu ya kwamba ni mzuri kama vile Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, yanazaa mapooza. Tunajua ya kwamba nchi ni ya Kenya, ya kwamba ni nzuri, lakini maji yake yanazaa mapooza, lakini ukabila umeiharibu. Kwa baraka vyanzo vyote vya ukabila na vipiga, na pega, na pega, na pega, na pega kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa, naivunja roho ya ukabila, roho ya ukabila katika nchi yetu ya Kenya, naibomoa, naibomoa, naibomoa. Ewe roho ya ukabila, achia Kenya, achia Kenya, achia Kenya, achia Kenya, achia Kenya. Jambo moja tunajua ya kwamba sisi wote ni wa Kenya, na roho ya ukabila haitatawala tena. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, misingi mibaya iliyojengwa na waliotangulia kuanzia sasa, yawezekana walitoa kafara, walichinja, yawezekana kuna damu zinazonena Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu nanyamazisha kila damu, damu zote za shetani, damu zote za kafara zinazonena kinyume na Kenya yetu, na zinyamazisha. Nyamaza damu zote, damu zote, damu za ng'ombe, damu za watu, nyamaza, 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 nyamaza kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Kenya iachiwe, Kenya iachiwe, Kenya iachiwe, achia Kenya, achia Kenya, achia Kenya, achia Kenya. Ewe Mungu wa Kihindi, achia Kenya, achia Kenya, achia, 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 achia Kenya, achia Kenya, achia, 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 achia Kenya, achia, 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 achia akili za Kenya, achia akili zao, akili zao zilizojawa na ukabila, zilizojawa na mabaya, achia akili zao, achia, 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 achia kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Natangaza kuanzia sasa misingi hiyo mibaya iliyojengwa na ibomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama vile imeandikwa ya kwamba Yeriko ilikuwa imefungwa. Yawezekana kuna wataalamu waliofungwa Kenya na uchawi wao. Kuanzia sasa, kuanzia sasa natangaza vifungo vyote vilivyofungwa Kenya viachie, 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 viachie. Viachie, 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 viachie kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Kondoo, kamba zote zilizofunga Kenya, kama vile imeandikwa ya kwamba kuna mtu mmoja aliyetoa ushauri akasema ya kwamba mji huu ufungwe, upelekwe mtoni. Yawezekana Kenya imefungwa, imefungwa na kamba na minyororo. Kuanzia sasa nakata kamba zilizofungwa Kenya, nakata minyororo iliyofungwa Kenya kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Kondoo. Imeandikwa, mwana wa Adamu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Na mimi natangaza ya kwamba nchi yetu ya Kenya i huru, i huru. Natangaza uhuru wake, natangaza uhuru wake, natangaza uhuru wa Kenya, uhuru wa watu wa Kenya, uhuru wa Kenya, uhuru wa watu wote wa viongozi kwa damu ya Kondoo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninawaombea leo viongozi, yawezekana wanaongoza kupitia mifumo iliyowekwa. Kuanzia sasa, mifumo yote mibaya naivunja, mifumo yote mibaya wanayotumia kuongoza ile roho ya zamani, intimidation, naibomoa, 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 naibomoa. Naibomoa roho ya wizi, naibomoa, naibomoa wale ambao wanaongoza kichawi au kishetani. Kuanzia sasa ninawang'oa madarakani yeyote kiongozi ambaye ameingia pale kwa kutumia uchawi au uganga. Kuanzia sasa namshusha, nawashusha wote, nawashusha wote, nawashusha wote. Tunakataa Kenya haitaongozwa kichawi, Kenya haitatawaliwa na wachawi, Kenya haitatawaliwa na waganga. Nawashusha, nawashusha, nawashusha leo, nawashusha leo, nafanya vita nao, nawashusha kama vile imeandikwa. Ulikuwa na vita mbinguni ya kwamba malaika Mikaeli akashindana kupigana na yule joka Ibilisi, naye joka yule akapigwa akashushwa tokea juu akashushwa chini. Nami leo nafanya vita nao, nawashusha, nawashusha kutoka kwenye viti vyao, nawashusha, nawaweka chini kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Na nilionatangaza ya kwamba Kenya yetu iachiwe sasa, iachiwe sasa kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Aliyefungwa, aliyelogwa, kuanzia sasa natangaza achia, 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 achia huyo, achia huyo, achia huyo, achia huyo. Wakenya hawatateseka tena, natangaza Wakenya hawatakufa ovyo ovyo tena bila sababu. Nakataa, nakataa mashetani yote yale yote ambayo yanaitisha damu kwa kumalisha kafara, kuanzia sasa nayafyeka, nayafyeka yote kwa mamlaka ya jina la Yesu, nayafyeka rabo sharaba eratapasakaba Nafanya vita, nafanya vita na viumbe vyote, viumbe wote wa rohoni ambao wamekaa kuiongoza Kenya kishetani. Yawezekana kuna wengine ambao wako serikalini na Kenya wanaongoza na wanatoa nguvu zao kutumia na kupitia viumbe wa rohoni. Leo nashughulika na kila kiumbe na viumbe wote, viumbe wote waliokaa angani, waliokaa bungeni, waliokaa State House. Nafanya vita na viumbe wote waliokaa Ikulu, viumbe wote wa kishetani. Wengine wamekaa kama mijusi, wengine wamekaa kama manke, yawezekana wengine wamekaa kama simile. Na washambulia viumbe wote wa kichawi, wa kishetani, na wawashia moto wale ambao wa Kenya wanawatesa, wanatesa wa Kenya, na washa moto, na washa moto, na washa moto, na washa moto sasa. Kenya yote naisambaza moto, naisambaza moto, nasambaza moto, kaunti zote 47, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, hata sasa, hata moja, kwa jina la
Kwa jina la Yesu, sambaratisha, anza kubomoa kila kafara iliyomwagwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, anza kubomoa kafara yoyote iliyomwagwa juu ya nchi ya Kenya, kafara yoyote akubomoa jioni leo, anakuomba jioni leo, yandame kapa, oyamandame kapa baba, yandame kapa, bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu, kila kafara, kila damu iliyomwagwa kwa jina la Yesu, bomoa jioni leo, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa, usinyamaze, endelea kubomoa kwa jina la Yesu, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, bomoa kuanzia leo kwa jina la Yesu, tena bomoa kwa damu ya Mwana-Kondoo, bomoa kuanzia leo kwa jina la Yesu, kila kafara iliyomwagwa kwa jina la Yesu, na bomoa jioni leo, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa, usinyamaze, endelea kubomoa kila mashimo ya kichawi, bomoa, bomoa jioni leo, ya kesho kwa damu ya Mwana-Kondoo, na bomoa, na bomoa kwa damu ya Mwana-Kondoo, endelea kuomba kwa jina la Yesu, endelea kuomba kila manuisho, kila walioongea kwa damu ya Mwana-Kondoo, ifanye Kenya iwe kama leo, ifanye Kenya kwa damu ya Mwana-Kondoo, bomoa jioni leo, endelea kuomba kwa damu ya Mwana-Kondoo, na bomoa, na bomoa kwa jina la Yesu, na nakatapa, na
Achia Kenya, achia, achia Kenya, achia, achia Kenya, achia.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, achia, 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 achia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haya Baba, mwambie Bwana mambo mema yaanze Kenya tena, yaanze tena, yaanze tena, yaanze tena, yaanze tena. Mwambie Mungu mambo mema yaanze tena, yaanze tena, maisha ya kiroho yaanze tena, tena, yainuke tena, yainuke tena, yainuke tena, kwa damu ya Mwana-Kondoo, yainuke tena, yainuke tena, yainuke tena, yainuke tena, amka tena, amka baraka, amka baraka za Mungu ziwe na Kenya kwa damu ya Mwana-Kondoo, amka baraka za Mungu ziwe na Kenya tena, kwa damu ya Mwana-Kondoo, upendo wa Mungu wa Kenya tena, kwa damu ya Mwana-Kondoo, Mungu awe pamoja na Kenya wote, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kuanzia serikalini mpaka chini, kwa damu ya Mwana-Kondoo, uwe pamoja na Wakenya wote wa Kenya, kwa damu ya Mwana-Kondoo, uwe pamoja nao katika jina la Yesu, uwe pamoja nao kwa damu ya Mwana-Kondoo, endelea, anakuomba baraka, anakuomba Mungu awe pamoja nawe, anakuomba Mungu katika jina la Yesu, anakuomba jioni leo, kabla ya kuomba usinyamaze, anakuomba jioni leo.
Kabla kuomba kwa damu ya Mwana-Kondoo, kabla kuomba jioni leo, Mungu awe pamoja nao, Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Mungu awasaidie kwa damu ya Mwana-Kondoo, Mungu awasaidie tena, Mungu awasaidie tena, Mungu awasaidie tena. Neema yako iwe juu ya maisha yao, mkono wako uwe juu ya maisha yao, kwa damu ya Mwana-Kondoo, familia zao iwe juu yao katika jina la Yesu. Baba uwe pamoja nao, Baba uwe pamoja nao. Kabla ya kuomba, mwambie Mungu awe pamoja nao, mwambie Mungu awe pamoja nami, mwambie nisaidie, mwambie nisaidie, mwambie nisaidie, mwambie nisaidie, mwambie nisaidie, mwambie nisaidie, mwambie nisaidie jioni leo, mwambie tusaidie Mungu wetu, mwambie tusaidie, mwambie tusaidie tena. Inua mikono yako, mwambie Baba tunakuhitaji. Inua mikono yako jioni leo, mwambie Baba uwe pamoja na Kenya tena, uwe pamoja nasi tena, uwe pamoja nasi. Paza sauti yako jioni leo, mwambie Baba uwe pamoja nasi tena. Baba tusaidie tena, Baba tupe hatua tena, Baba simama nasi tena, Baba tunaomba tena, Baba uwe pamoja nasi tena, Baba tusaidie tena. Tamka jioni leo, endelea sauti yako, toa sauti yako jioni leo, mwambie Mungu awe pamoja na Wakenya wote, Mungu awe pamoja nao tena, Mungu tena awape hatua tena, Mungu awasaidie tena, Mungu tena awaimarishe tena kiroho na kimwili, Mungu awe pamoja nao tena katika jina la Yesu. Mungu awe pamoja nao tena katika jina la Yesu. Uwe juu ya pamoja nao, uwe juu ya familia zao, uwe juu ya kazi zao, uwe juu ya masomo yao, uwe juu ya mipango yao, uwe juu ya kila moja katika jina la Yesu. Baba inuka tena, Mungu inuka tena, uangaze Kenya, inuka tena, ufufuo na uzima Kenya, inuka tena, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Baba naomba juu ya kila mmoja, Baba bariki maisha yake, usipungukie kila mmoja, naomba walinde Yesu, kila mipango yao, kila kazi zao. Naamuru baraka kwa damu ya Mwana-Kondoo, walio wagonjwa naamuru baraka, naamuru muujiza kwa damu ya Mwana-Kondoo, anayeumwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, nanyosha miali ya moto, nanyosha mkono wako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Baba uwe pamoja nao, Baba usipungukie, Baba walinde katika jina la Yesu. Wakakumbuke ya kwamba Baba ulisaidia, wakumbuke Baba uliwapigania. Inua mikono yako niombe sasa. Inua mikono yako niombe. Ninaagiza kwa moto niamuru kila mashetani, kila majini walioshikilia ndani yao, kila mashetani walioshikilia, wewe jini uliyeshikilia kwa mamlaka ya Yesu, uliyeshikilia maisha yake, uliyeshikilia maisha yake kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila uonevu, kila uonevu wewe kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila uonevu wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, magonjwa, tabu yoyote, ndoto mbaya, kwa damu ya Yesu Kristo naamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kila mashetani kwa jina la Yesu anda kuondoka, anda kuondoka, anda kuondoka, anda kuondoka. Majini wote waliowashikilia watu wa Kenya, mashetani wote waliowashikilia kwa mamlaka na kwa moto wa Mungu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, anda kuondoka, anda kuondoka, anda kuachia, anda kuachia, anda kuachia kwa damu ya Yesu Kristo, anda kuachia maisha yao kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, anda kuachia maisha yao katika jina la Yesu, anda kuachia kwa damu ya Yesu. Wewe achia chini, wewe anda kuondoka kwa damu ya Mwana-Kondoo, anda jina la Yesu Kristo Bwana hai, anda kuachia. Jina la Yesu Bwana Mungu hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ni saa ya kuombea watu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, na kisha kuanzia leo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninaamuru kuanzia leo kila mashetani, kila mmoja viongozi ombea watu katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu Kristo, wewe anakuondoka chini, anakuondoka, anakuondoka kila mkataba, kila kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila mkataba, wewe bibi, wewe bibi, wewe bibi, wewe bibi, wewe unakamata, wewe unakamata, wewe unakamata, wewe unakamata, na ukamata leo, na umekamata chini, na ukamata leo, na umekamatwa, na umekamatwa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, na umekamatwa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, na
Kwa jina la Yesu, na mama mwanakondoo, Baba naomba juu ya mama huyu kwa damu ya mwanakondoo, Baba naachia neno la Mungu iwe juu ya maisha yake, neno la Yesu, mipango yake katika maisha yake, neno la Mungu wewe pamoja naye, ukiachia jina leo kwa jina la Yesu, kukuangalia wewe na kupenda wewe katika jina la Yesu. Mungu baraka ya Mungu iwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Kila mishale yenye roho katika jina la Yesu juu ya maisha yako haitafanikiwa katika jina la Yesu. Na Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu, naondoa kila kazi ya ibilisi kwa damu ya mwanakondoo, achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, jina la Yesu Kristo. Naamuru kuanzia sasa na kuachia kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, ninaamuru kuanzia leo, naamuru maisha, naamuru afya njema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Naamuru kuanzia leo katika maisha yako. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, naamuru uzima juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaondoa taabu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Naondoa shida kuanzia leo kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia leo, ondoka juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa Yesu, ondoka wewe, ondoka, anakuachia huyu, anakuachia, anakuachia. Wewe chini, umesikia maisha yake, ondoka kuanzia leo, ondoka maisha yake, achia kwa jina la Yesu, ondoka kila watu kuanzia leo katika jina la Yesu. Naamuru kuanzia, ondoka chini, anakuachia, anakuachia, anakuondoka. Wewe umesikia, anakuondoka, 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 achia kuanzia leo katika jina la Yesu. Wewe chini yeka kwa damu ya mwana-kondoo, anakuondoka, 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 achia hatima yake, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, naamuru kuanzia ondoka, ondoka, achia maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Naamuru kuanzia ondoka wewe, ondoka, achia, achia, anakuondoka, anakuondoka, naamuru kuanzia leo, ondoka, achia maisha yako katika jina la Yesu, achia maisha yako kwa damu ya mwana-kondoo, ondoka.
Tupe nafasi. Tupe nafasi.
Jina Yesu, achia kuanzia kwa damu ya Yesu, naamuru uzima kuanzia kwa jina la Yesu, kila mmoja na uzima. Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kila mmoja na uzima kuanzia leo. Yesu, ondoa taabu kila shida katika jina la Yesu, naamuru uzima kuanzia leo kwa kila mmoja katika jina la Yesu, naondoa taabu kuanzia leo katika jina la Yesu, naamuru afya njema juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, uwe na afya njema katika jina la Yesu, naondoa kila taabu kila shida kwa damu ya Yesu, naondoa kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, naamuru afya njema.
Pita mbele, wewe vipi?
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Katika maisha yake. Achia maisha yako kuanzia sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Bwana. Wewe jini uliye ndani yake, ongea na jini, ongea na shetani uliojificha ndani yake, anza kuondoka, anza kuachia, achia maisha yake. Kuanzia leo usimshike tena. Ninaamuru kuanzia leo usikae kwake tena. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu hai, ninaamuru uzima kila maisha kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo Bwana Mungu, naomba afya njema. Mungu awe pamoja nawe. Naondoa taabu ya maisha yako. Ninaamuru Mungu akulinde, awe pamoja nawe, asikupungukie. Ninaamuru Mungu usipungukie kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Ninaamuru afya njema. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu hai, Mungu akulinde katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa kila adui juu ya maisha yako. Toka maisha. Jina la Yesu Kristo Mwana Mungu hai. Ninaamuru uzima kila maisha katika jina la Yesu. Barikiwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu hai. Ninaamuru kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu hai. Mungu awe pamoja nasi usipungukie. Hebu inua mikono yako mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu hai. Bariki maisha ya kila mmoja. Mungu katika kila jambo analofanya. Na bariki Mungu. Mungu nabariki mikono iliyoinuliwa yote katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu hai. Baba, naomba afya njema. Naomba usipungukie Yesu. Ninaomba walinde kila mmoja mmoja katika jina la Yesu. Ninaomba Yesu, ninaomba Yesu juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Na Bwana Yesu, nasema asante juu ya kila mmoja. Baba, nabariki kama walivyoinua mikono yao, maisha yao yawe juu daima, adui hatafanikiwa juu ya maisha yao katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme pigia Bwana Yesu makofi. Naomba tukae. Hebu kaa hapo. Kama nataka kuombea mtu anayesema jamani, mimi naumwa na ugonjwa, nilipima hospitali wakasema hauwezekani kabisa. Nataka kuomba kwa ajili ya huyo. Kama upo hapo, ugonjwa wote ulipima hospitalini unasumbua maisha yako, nataka kuombea. Nataka nikusaidie. Pigie Bwana Yesu makofi kama wote tuko wazima. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa kabisa. Amen. Inua mikono yako nikutamkie maneno haya. Hapo hapo ukiwa umekaa tu. Inua mikono yako tu. Miwili inua. Inua mikono yako. Ah, huyu ndio mtoto. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtoto. Inua mikono yako. Hebu sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Nchi yangu. Nchi yangu Kenya, kuanzia leo kila mambo yaliyokuwa yamewekwa kwenye nchi yangu kuanzia leo yamebomoka. Sauti yako haitoshi, yamebomoka kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, Bwana Yesu umetupa mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Basi uwe na mwanzo mpya. Amen. Wewe unauma nini bwana? Ninauma sasa hivi. Sasa mimi nataka ninalauma. Huwa linauma kivipi inakuwa? Bwana sasa hivi aliumi.
Kwa nini sasa leo aliumwa? Umeokoka wewe? Bado. Kwa hiyo unataka uokoke au? Haya, sogea hapa wewe. Askofu, nakuomba angalau muongoze sana huyu kidogo. Aokoka, mpokee Yesu. Tunaona shida sasa. Pigia Bwana Yesu makofi kwa ajili yake.
Inua mikono yako juu, funika macho yako, sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote kuanzia leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Piga Yesu makofi kwa ajili yako.
Sasa sikiliza, nikwambie umeokoka mwanzo mpya huu, sawa? Naona mchungaji huyu, naomba angalia. Angalia. Sio unaona? Huyu atakusaidia vitu vingi, sawa? Ushikamane naye, sawa? Haya, inua mikono na wewe nikuombee tumbo sasa. Kuanzia leo tumbo. Tulia tu, mimi niombe mwenyewe sasa. Na kuagiza kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, tumbo lisiume tena. Naliagiza kwa mamlaka kila kifungo kilichokuwa kimefunga tumbo, na kiagiza kuanzia leo toka na lisiwepo tena, na watu wote waseme amen. Tumbo tumemaliza, fungua macho, sawa. Sasa mchungaji, unamwona huyu atakusaidia vitu. Piga Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Sasa inawezekana kuna mwingine hajaokoka, na kuomba njoo. Kama mtu hujaokoka, hatutaki mtu anaenda tu kanisani kwa mazoea.
Huyu mzee na huyu mama ni familia, ni ile familia hawapata mtoto, ni ile familia mama mchungaji hawajui kutueleza, wanashinda na kutueleza.
Tunataka mtu kama unataka kuokoka kabisa, yani nimaanishe sasa Mungu anisaidie, njoo kimbia mbele mara moja.
Uko hapa ni mwaka
Ehe. Wewe unahitaji mtoto. Kumbe huyu ni mume wake na huyu. Unaona, nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui maana mume alikuwa hapa amekaa mbali sana. Nilizani asogee kwa mke wake, asogee. Haya, sogea bwana. Ehe. Kumbe bwana unataka. Yeye amesema tumbo tu. Yeye anasema iko tumbo tu. Kumbe ni mtoto. Miaka mingapi imekaa na mume wako hujapata mtoto? Zaidi ya 10. Shida ni nini? Haujui. Haujui kabisa. Eti shida haujui kabisa. Hujui? Ngoja mimi nimuulize huyu, sawa? Haya. Naona jamani, samahani, nimetumia bila maiki. Ninamuuliza vitu vya namna fulani.
Amen.
Unaona shida ndio iko hapo sasa. Unaona shida iko hapo. Huyu anajua. Anajua. Mbona nimemuuliza hajui shida iko hapo? Nimemuuliza shida ni nini? Aha. Natembea na tumbo. Ehe. Sawa, inueni mikono sasa tuombe. Toka njia. Ninaamuru kuanzia sasa kila vitu vinavyotembea ndani ya tumbo Ninaagiza ondokeni mara moja. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila adui aliyefunga maisha yake nyumbani. Kila adui toka nje. Toka nje. Tunafungua tumbo lake. Tumbo lake tunafungua. Nafungua tumbo ndio. Nafungua tumbo ndio. Nafungua tumbo ndio. Nafungua tumbo ndio. Nafungua kuanzia sasa. Kila uliofunga siku zake. Asionekane. Toka. Asionekane siku zake. Toka. Kila majini walioshikilia. Leo kwa mwana kondoo, toka nje. Chini uliyeshikilia tumbo, anda kuondoka mara moja. Toka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kuanzia leo ufunguliwe tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kuanzia leo uwe huru tena. Tumbo tunalifungua kuanzia leo kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichofungwa funguka kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru kuanzia leo ufunguliwe kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia leo kwa damu ya mwana kondoo, usahau ya zamani, uhesabu yote yamekuwa mapya katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mfalme, nasema asante katika jina la Yesu. Wote mseme amen. Amen. Sasa shusha mikono, niwaambie kitu cha msingi sasa. Ng'ang'ane na Yesu sasa, sawa? Mungu atawasaidia, Mungu ameshawasaidia. Ng'ang'ane na nani sasa? Na Yesu. Pigie makofi wakiwa wanaimba, pigie makofi. Twende. Amen. Karibu. Wewe unasemaje wewe?
Mimi nahitaji
Unahitaji kuwa nini?
kuongozwa na Mwenyezi Mungu.
Unahitaji kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Sijakuelewa vizuri. Kuokoka. Aha. Nimeelewa. Inua mikono yako, nahitaji kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kuna kanzu anasema yes.
Mwenyezi Mungu.
Najua wewe kuna tofauti ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi.
Na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi. Tofauti kabisa. Mwenyezi ni shetani.
Eh,
Kumbuka weka hapo, ukisikia tu mtu anasema namshukuru Mwenyezi, ujue anamshukuru shetani.
tayari.
Kumbuka Mungu tabia ya kushuka, shetani ana tabia ya kupanda. Unaona? Kwa hiyo ukisikia tu mtu Mwenyezi, ujue ni shetani. Mwenyezi. Lakini Mwenyezi Mungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini Mwenyezi shetani. Haya, umenielewa? Hebu sema Bwana Yesu, acha mbele zako mimi mwenye dhambi. Kuanzia leo nimegundua kwamba mimi mwenye dhambi. Kuanzia leo Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha ufalme wa mbinguni. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Kuanzia leo mimi nimeokoka, mimi mtoto wa Bwana Yesu. Bwana Yesu, karibu ndani yangu, tawala maisha yangu katika jina la Yesu. Hebu wote tuseme amen. Ubarikiwe maisha yako. Amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Nasubiri mwingine kama yuko. Nikiwa namalizia, nataka kuomba mtu anayesema aisee, nina hitaji langu, Mungu nataka anisaidie mwaka huu. Nina kitu Mungu anataka anisaidie, niombe Mungu anisaidie mwaka huu. Njoo. Pigie Bwana Yesu makofi. Kumbe watu wana mahitaji mengi. Nilizani mmoja.
Yesu. Sema kwa sauti. Hakuna, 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 kama Yesu. Hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna. Yesu, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu. Hakuna kama Yesu. Amen. Inua mikono yako. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watumishi wako hawa wote. Wana jambo la kuamini wewe. Mungu anahitaji watembelee, wasaidie. Bwana Yesu, wewe umesema kwa kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kwa hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, maana kwa imani yetu alishuhudia. Angalia kila mmoja Yesu aliyeinua mikono yake, anahitaji ndani ya moyo wake. Baba, ninaomba hitaji hili, ninaomba Bwana Yesu umtende kama, ninaomba usipungukie. Anayetaka kuolewa olewe, anayetaka kuanza biashara anze biashara, anayekuamini wewe kazi, Mungu mpe kazi. Mungu, kila mtu mpe sawasawa na imani yake. Mungu, ninaomba utembee sawasawa kila Mungu umba katika jina la Yesu. Walio wagonjwa wanaomba Mungu wasaidie. Nina muujiza juu ya maisha kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia kwa damu ya mwanakondoo wanaohitaji watoto, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamuru vile vile kwa Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila hitaji la moyo wake ninaamuru kuanzia iwe hivyo hivyo kama unavyoamini Mungu wako katika jina la Yesu. Ninaamuru iwe vile vile kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru iwe vile vile kwa damu ya Yesu, iwe vile vile juu ya kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kila moja iwe vile vile katika jina la Yesu. Watendee watumishi wako, toka kwa damu ya mwanakondoo, toka njia kwa damu ya mwanakondoo, akoka anakuachia, toka kwa damu ya mwanakondoo, anakuondoka, anakuondoka, toka kwa damu ya mwanakondoo, toka, achia maisha yako leo, toka, achia kwa damu ya mwanakondoo, toka, achia wacha kuanzia leo. Hebu uzima cha maisha kuanzia leo. Toka, toka chini, toka chini, toka, toka. Moto leo hautakaa ndio, hautakaa shikeni mzuri, hautakaa na washa moto, unatembea moto, unatembea kokote ulipokaa, moto hautakaa, hautakaa leo, hautakaa chini, moto tembee, moto tembee, moto tembee, uwe kichwani, uwe tumboni, uwe kichwani, umekaa juu ya maisha yake, umeshikilia malaika, tandikeni, pigeni wote, anakupiga, wapigeni wote waliokaa ndani yake, walioshikilia. Naamuru moto tembee, naamuru moto tembee, shikeni vizuri, piga kwa damu ya kondoo, anakuondoka, anakuondoka, kwa damu ya kondoo, anakuondoka, moto tembee, unatembea moto, unatembea moto, unatembea moto, unatembea moto. Ewe joka, ewe nyoka uliyekaa ndani yake, ewe nyoka, ewe uliyetumwa kushikilia maisha yake, hatima yake, maisha yake, afya yake, anakuondoka kwa damu ya mwanakondoo, afya yake anakuondoka. Uliyesikia, uliyeleta magonjwa, uliyeleta kwa damu ya mwanakondoo, shida ya moyo, uliyeleta tabu ya moyo, anakuondoka, anakuondoka, anakuachia kwa damu ya mwanakondoo, Anakuondoka, achia tumbo lake, anakuondoka ndani ya tumbo, ondoka, ondoka, roho uzito, ondoka, ondoka, kwa damu ya Mwana-Kondoo, anakuondoka, anakuachia leo. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, leo nakuachia moto, leo moto tembee, leo moto tembee, kila mahali ulipokaa anakuondoka. Malaika fuatilia, pigani kila mahali, kila ulipokaa, kila uliposhikilia, leo ni leo, uliposhikilia moto, utembee leo, utembee, utembee leo, utembee leo, anaondoka, yanda makapa, pigani kila mahali, yanda makapa, piga kila mahali, yanda makapa, oya manda makapa, oya manda makapa, wewe chini umekaa ndani yake, anakuondoka, anakuachia, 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 wewe, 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 moto unatembea, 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 unatembea. Msamehe, msamehe, hakuna kujificha, hakuna kujificha ndani yake, hakuna kukaa, hautabaki chini, hautabaki leo. Toka kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka mache. Anakuondoka, anakuachia, anakuachia, anakuachia kwanza magonjwa yote, anakuondoka, ondoka uzito kichwani, anakuondoka, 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 anakuachia, anakuachia kwanza, toka majini.
Chinja kwa jina la Yesu.
Mtoto. Damu ya Yesu, Yesu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, toka! Damu ya Yesu, toka majina. Toka juu. Toka juu. Hebu nasema cha maisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jesus.
Toka chini. Toka. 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 Damu Yesu. Damu Yesu wewe. Wewe anaondoka. Wewe. Toka. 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 Toka nje. Toka nje. Toka. Toka nje. Toka nje kwa jina la Yesu. Wanamsema na kuhakikisha. Usikumbuke kuna maisha. Toka nje. Jina la Yesu Kristo. Wewe sasa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Watoto waweke maisha njema katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo na kuibuka uwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Wanasema kila mashaka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe mtoto na maisha katika jina la Yesu, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Watoto katika maisha yako kwa jina la Yesu, ubarikiwe mtoto katika jina la Yesu. Watoto katika maisha yako katika jina la Yesu. Maisha yako kwa jina la Yesu, ubarikiwe mtoto kwa jina la Yesu. Watoto maisha yako, katika maisha yako kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Maisha yako na kila utawala, kila tendo la chini, kila tendo la Mungu, usikufanikiwe kwa jina la Yesu. Maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa vyombo waweza Mwokozi, tuimbe huo.
Pigie Bwana Yesu makofi, mchungaji wetu anamkaribisha. Shika sadaka yako tumtolee Mungu tukiwa tunamalizia ibada yetu. Shika sadaka yako tumtolee Mungu. Itamkie neno. Mungu nakutolea. Mungu naomba unisaidie kitu fulani. Itamkie kitu. Hebu inua mkono wako hapo. Shika sadaka yako. Baba, angalia kila mmoja Yesu. Nimeshika sadaka yake mbele zako. Mungu ninaomba hitaji lake katika familia yake, katika maisha yake. Mungu naomba msaada umfanyie, naomba usipuuzie, naomba uwe pamoja naye na familia yake, na watoto wake na mume wake na kila jambo analofanya. Mungu naomba uwape hatua katika jina la Yesu. Haya katika jina la Yesu wote tuseme amen. Amen. Tolee Mungu wetu haraka alafu tunamaliza.
Wana wimbo wao, kimbia mara moja. Kama wapo basi natakiwa wanakimbia, sio kutembea tembea, nakimbia nakimbia. Tuwape wimbo Showers, watupe wimbo tukiwa tunaendelea kumtolea Mungu wetu haraka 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 haraka. Tupe wimbo haraka haraka. Kumbe hawapo bwana.
BJ ndiye anachelewesha.
Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Shule yako hatudanganyi, ni ukweli na uwazi, wanafunzi hawagomi, walimu hatujali. Wanifunze nidhamu, wote ni waheshimu. Yesu ni mwalimu, Yesu ni mwalimu. Nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako.
Yesu makofi.
Zaidi. Zaidi. Basi tumpigie Bwana Yesu makofi tukiwa tumkaribisha mchungaji wetu tupendaye. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa.
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu na makofi na vigelegele kwa sababu ya askofu wetu. Amen. Majeshi, majeshi, kwenye nyumba hii tuko na wageni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kabisa, hujawahi kuwa hapa. Tupungie mkono hewani kidogo. Ah, jamani, wapigieni makofi wageni wetu wazuri. Na kama umekaa karibu na huyo mgeni, mpe mkono, mwambie karibu sana nyumba ya Ufufuo na Uzima. Hii ni nyumba ya baba yangu na baba yako, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Baada ya hapa, jamani, wageni wetu, tungeomba tumtupe dakika zenu 5. Kuna mchungaji ambao atawaona ndio wakaribishe, hawaambie kwa nini hawa mnasema majeshi majeshi, si ndio? Kila mahali tumeenda, mara ya kwanza tuseme majeshi majeshi, imekuwa maswali mengi. Kwa nini wasemi Bwana asifiwe? Kwa nini sio kama mchungaji wetu, reverendi wetu, vika wetu, padri wetu huwa anasema tumsifu Yesu Kristo? Kwa nini hawasemi hivyo? Kwa hivyo najua uko na maswali mengi, alafu wakati wanasema na wanafika, tunapiga, tunachinja. Unashangaa pia watu wameokoka pia wanachinja, Wanachinja nini? Na unajua wageni wetu wana maswali, si ndio? Ndio wageni wetu. Kwa hivyo leo kuna mchungaji ambao atakutana na wewe ndio akuelezee kwa nini tunachinja, tunapiga, tunahamisha na wanaachiwa kwa jina la Yesu. Ambao ningeomba mchungaji Mwaura, jamani, mkono wako mpigie makofi. Aha, na pia watasaidiana na tuko na wachungaji hapa. Naona ni heshima kubwa na wachungaji kutoka makanisa yetu ya Ufufuo na Uzima. Naomba wachungaji wetu jamani wasimame kidogo, atupungie mkono. Mchungaji wa Isiolo namuona pale, mchungaji wa Naivasha, mchungaji wa Embu, mchungaji wa Malindi. Naomba watupungie mkono, angalau waseme Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie makofi wachungaji wetu. Amen. Amen. Naomba tukae wachungaji wetu. Kwa hivyo mchungaji Mwaura watasaidiana na mchungaji kutoka Naivasha. Nawaza watakaa chini kidogo dakika 5. Pia tutakuwa na wakati wa ministry. Ambia jirani yako ministry, ambao tutakutana dakika 5, sisizidi dakika 10, ndio watu wapate muda wa kujiandaa, kwa sababu jioni, ambia jirani yako jioni mwendo ni ule ule, yaani jioni kitaeleweka. Mwambie jirani, sikiza, jioni kitaeleweka. Wale waliomea leo jioni wanaondoka katika jina la Yesu. Majeshi majeshi, na tutakuwa na askofu wetu, itakuwa wakati wa ajabu sana. Wale ambao wamekuwa hapa kuanzia Jumatatu wanajua tumejifunza mambo mengi, chakula cha kichawi, mambo mengi mengi tumejifunza, si ndio? Njia za Bwana za Mungu sio njia za wanadamu, tukawa tunazinyosha kweli, njia zetu tumenyosha. Kwa hivyo wale ambao wameshikilia maisha yako tena lazima leo waachie, kwa sababu njia za Bwana kwenye maisha yako zitanyoka na zitanyoka kabisa. Wewe utaachiwa, familia yako itaachiwa, mali zako zitaachiwa katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo tuwakaribishe marafiki zetu, watu wa plot ambao tunakaa na wao, tuwakaribishe. Majeshi, majeshi. Ni watu wangapi watakaribisha wageni jioni ya leo? Tukaribishe watu. Leo iwe leo Yesu asifiwe. Wa showers, tukaribishe showers wengine. Tunataka showers ya watu wengi, hatutaki showers ya watoto watatu. Tunataka showers ya watoto kuanzia 600 kwenda juu kwa jina la Yesu. Amen. Na sasa hivi najua mnajua ni wakati wa likizo, kwa hivyo kuna watu wengi wengi wengi, hata wale unaona pale nje wakaribishe kwa jina la Yesu. Itakuwa wakati wa ajabu sana jioni ya leo. Kwa hivyo tutakutana hapa saa 11, nawaza leo tubadilishe kidogo saa 11 na dakika 20, sio na nusu. Leo saa 11 na dakika 20. Vitu tutapanga hapa. Jua sasa itakuwa imepungua nguvu. Amen. Najua Wakenya hawajazoea kukaa juani, lakini hivi karibuni tutakuwa kanisa la juani ambao tunasema mavuli juu. Kwa nini? Kwa sababu tunajua jua halitatuchoma mchana wala mwezi wakati wa usiku. Amen. Amen. Kwa hivyo tutaondoka hapa, tutakuwa na wakati wa ministry, lakini kwa sasa nataka pia tumpigie makofi. Tunaye mkurugenzi wetu wa elimu na mafundisho ambao amefanya maisha yetu ikae vizuri. Yesu asifiwe. Tungeomba mkurugenzi, jamani, simama utupungie mkono wanapokupigia makofi mazuri. Amen. Amen. Huyo ni mkurugenzi wa elimu na mafundisho. Tuko na trainings bado zinaendelea kuanzia tarehe 6, nafikiri zilianza tarehe 6.